Amma man utiya kitabahu bishimalihi, na ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa namna iliyokuwa si ya heshima, kwa upande wake wa kushotoni, kwa namna ya kudharauliwa, kwa namna ya kudhalilishwa, kwa namna ya kuonekana kwamba yeye ni mtu mbaya, hastahiki heshima hata ya kupewa kitu kwa heshima. Maana kumpa mtu kitu kuna heshima kubwa, na kupokea vile vile kuna heshima kubwa. Kuna kumpa kitu mtu kwa mikono miwili, kuna kumpa kitu mtu kwa heshima kubwa, kuna dharau ya kumrembelea mtu, ima kutumia mkono wa kushoto au kumrushia tu. Bila shaka mtu pale hujihesabu kwamba amerushiwa, amedharauliwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atampa mtu ishara kwamba yeye ni mtu mbaya pale atapompa kitabu chake cha matendo yake duniani kwa njia ambayo si ya heshima. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu, huyu atasema ya laitani, khasara yangu mimi, majuto yangu mimi, ole wangu mimi, lo, napewa namna hivi kitabu. Ya laitani lam uta kitabia, ya laiti mimi nisingelipewa kabisa kitabu changu. Iko siku hiyo mtu atakataa kupewa kitabu cha amali zake mwenyewe, kitu kafanya mwenyewe kwa hakika, maneno kayasema mwenyewe, mahala kenda mwenyewe, mikono ni yake yeye ndio aliyokamata, viungo vyake vyote vimefanya. Na kwa hakika atachukia mtu matendo ambayo kayatenda mwenyewe, hakufanya mtu, kafanya mwenyewe. Anasema ya laitani lam uta kitabia, ya laiti mimi nisingepewa kitabu changu. Isitoshe, walam adri ma hisabia, na hata nisingejua hisabu yangu ni hisabu namna gani, bora nisingejihudishwa. Ya laitaha, ya laiti hayo maisha nilokuwa nayo duniani au yale mauti nilokufa, kanat alqadhiya, ingelikuwa ndio hukumu yangu, nishahukumiwa yale mauti yale, ikawa ndo basi na kanyagwa na watu, imekuwa ni mchanga. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Hiyo ni siku ambayo yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku atapoangalia mtu mambo ambayo imetanguliza mikono yake miwili mwenyewe kuyafanya. Wayaqulu alkafiru, atasema kafiri siku hiyo, ya laitani, ya laiti mimi kuntu turaba, ningeligeuka nikawa mchanga. Ubinadamu hautaki tena, fahari ya kibinadamu haitaki tena. Ikifika wakati mpaka binadamu akajidharau akajiona hana maana, bora akanyagwe awe mchanga, ufahamu kwamba hiyo siku ngumu na pahala pagumu na wakati mgumu sana. Binadamu kama unavyomjua anataka mazuri yote yamfikie yeye, ndio tabia aliyoumbwa nayo. Kila siku duniani maridadi, anataka nyingi, anataka kizuri, pakulala, nguo ya kuvaa, gari ya kupanda, alimradi binadamu namna yake anajipenda sana. Akifika pahala binadamu ukamuona na khiari kuwa ardhi ya kanyagwe, ina maana kwamba hali alionayo ni ngumu. Daqat lahu al-ardu bima rahubat, bila shaka ardhi wakati huo itakuwa kwake ni dhiki pamoja na wasaa wake. Anafika wakati mtu duniani mpaka anaiona ardhi ndogo sana. Maafa yakimfika binadamu anaona ardhi ndogo, pa kwenda hana, pa kusema naye hakuna. Bima rahubat, tena pamoja na wasaa wake, sikwambii huko tena. Ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhiya. Kisha aseme ma aghna anni malia. Atakiri sasa. Mwenyezi Mungu alimuuliza kabisa duniani, wa ma yughni anhu maluhu, na kitu gani itasaidia kwake yeye mali yake, idha taradda, atapokufa au atapotumbukia motoni. Na hapa anasema yeye binadamu sasa, ma aghna anni malia, haikusaidia kwangu mie mali yangu. Na kuhusu power ya ufalme pia vile vile ataiona imeshaanguka, si lolote si chochote, amebaki sasa hivi mtu wa kawaida tu. Aseme halaka anni, umeangamia kwangu mimi sultania, ufalme wangu. Baada ya masikitiko hayo, baada ya kuvunjika moyo huko, baada ya kujuta huko, kauli itakayokuja, khudhuhu, mkamateni, faghulluhu, mfungeni mapingu sawa sawa. Mkishamfunga mikono na miguu, amekuwa ni mzigo sasa kama gogo. Thumma aljahima salluhu, kisha jahannamuni mtupeni malaika.
Akifika motoni, wale ambao wako motoni, walinzi wa jahannam, mkamateni. Thumma fi silsilatin, kisha katika minyororo, sabuna dhiraan, yenye urefu wa dhiraa 70, faslukuhu, mzongoresheni nao. Kwa nini? Kwa sababu innahu kana la yu'minu billahi alazim, yeye alikuwa hataki kumwamini Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Na ishara ya kutokumwamini Mwenyezi Mungu, wala yahudhu, hakuweza kujihimiza ala taami almiskin, katika jambo la kutoa mali yake kumpa chakula maskini. Kwa hivyo sasa mambo yatakuwa magumu sana kwake. Falaisa lahu alyawma hahuna hamim, hakuna kwake yeye hapa katika maisha haya jamaa wa kumfia mchungu akamsaidia akamwokoa, hakuna atakayetokezea pale akamsaidia. Falaisa lahu alyawma hahuna hamim wala taamun, wala hakuna chakula chingine chakula yeye, illa min ghislin, isipokuwa miba, usaha, vitu vibaya vibaya tu, maji yaunguzayo yenye kata maini mabaya mabaya kama myayuko wa shaba, ndo maji ya kunywa na vyakula vyenyewe ndo kama hivyo. La yusminu wala yughni min ju'in, havinenepeshi wala havisaidii chochote katika kuondoa njaa. Hii au hili ndio suala ambalo linachambuliwa katika aya nyingine. Atasema mwenyewe binadamu kuthibitisha leo ma aghna anni, na Mwenyezi Mungu aliuliza wama yughni anhu maluhu, atasema ma aghna anni malia. Tayib, wa idha yassarnahu lilusra, na wakati tutakapomfanyia wepesi kwenda katika mazito binadamu, fa ayu shay'in yughni anhu, tushamfanyia wepesi kwenda katika mambo mazito magumu, lakini kwake yeye kwa wepesi kuyafanya. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra, huyu tutamfanyia wepesi kwenda, asidhanie kwamba tumempenda hivyo. Madhali sifa yake ilikuwa bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra, tukishamfanyia wepesi kwenda katika mazito, basi fa ayu shay'in yughni anhu, anadhani kitu gani kitamsaidia yeye? Maluhu, mali yake, alladhi bakhila bihi, mali ambayo kaifanyia ubakhili, ala nasi, juu ya watu. Watu kapewa aishi nao, hakutupa pahala peke yake, hakuwekwa yeye na samaki sawa sawa, kaekwa na watu binadamu wenziwe, ili ashirikiane nao kimaisha. Yule ambaye yuko juu katika uwezo amtizame aliyoko chini, amsaidie. Al-aghniyau kalai wal-fuqarau iyali, anasema Mwenyezi Mungu kwenye hadithi al-Qudusi, matajiri ni mawakala wangu tu na wale mafakiri ni kama watoto wangu wa nyumbani walionihusu mimi kuwatizama na kuwalisha. Ayali. Fa idha bakhila wukalai ala, wakifanya ubakhili wale mawakala wangu, ala iyali, juu ya watoto wangu ambao mimi ni wangu viumbe hawa, nimekuwa kama mwenye nyumba anavyostahiki kuamka asubuhi akatizama chai ataipata wapi, cha mchana kiko wapi, usiku watalala nini watu. Basi kwa hivyo al-aghniya wukalai wal fuqara'u iyali, fa idha bakhila wukalai ala iyali akhadhtuhum wala ubali, huwatia mkononi tu matajiri hawa, wala sijali ni nani namtia mkononi, kwa adhabu mbaya mbaya. Jinsi Mwenyezi Mungu anavyoghadhibika na kiumbe kumpa mali kesha muweka ni wakala wake, halafu akamuona mali ile haijamjali mtu, maskini ya Mungu hashughuliki naye. Basi Mwenyezi Mungu alipoumba binadamu kaweka kae pamoja, kisha mambo Mwenyezi Mungu akayagawa, huyu akampa mali, mwingine akamdhikisha maisha, akampa maskini, mwingine akampa ilmu, na mwingine ameonde.